Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Alekuno, ile kazuyo saya. Thank you, Jesus. Elelera hosea. Ulofuna. Ooh, You're the God that killed and also make alive.
Na kusalimia mtazamaji wangu jioni nyingine ya leo. Ni siku njema ambayo Mungu ameibariki tuweze kusikia neno katika hii mitambo ya Champion TV. Na unapotazama kuna kitu ambayo itakusaidia moyoni mwako, maana neno la Mungu halitokagi bure. Neno la Mungu likikuja lazima lilete utofauti. Ningependa kusoma maandiko kwenye kitabu cha Yona 1, na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki. Biblia inasema hivi: basi neno la Bwana lilimujia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Mtazamaji wangu, siku ya leo ningependa kuzungumzia habari ya kutii Mungu. Mungu ndiyo mwenye dunia hii yote. Mimi na wewe tunaishi kwa sababu ya Mungu. Biblia inasemanga kwenye Isaia ati mpendwa, ni pumzi ya Mungu iko ndani yetu ndiposa tunaishi. Kwa hivyo without God hauta survive. Na hata kama utaishi, utaishi na mambo mengi sana mazito na mashida na kilio, mpaka uwe unatamani kufa, kwa sababu Mungu ndiye mfalme wa amani, na usipomtii amani itatoka wapi? Mtu kulingana na msaada ule ako nao, unastahili umtii ndiposa ule msaada ukufikie. Bible inatuzungumzia kuhusu Jona. Jona, ninajua watu wengi tunajua historia ya Jona. Kuanzia tulipokuwa wadogo tulikuwa tunasikia Jona alimezwa na samaki. But leo nataka wachana na mambo ya Jona, kwa maana Jona ni Mungu alikataa kutii, akamezwa mpaka na samaki. Leo nataka uwe Jona wa leo, ujifundishe na Jona, uone wewe ni wapi ambapo maybe hauenendi vizuri, usije ukakutana na shida kama ile Jona alikutana nayo. Maandiko inaniambia Jona alikuwa nabii na Mungu aliweza, kama vile huanga anatumia watumishi wake, aliweza kutumia Jona akamwambia aenende mji wa Nineve apeleke ujumbe, kwa maana verse 2 imesema apeleke ujumbe ya kwamba awaambie dhambi zao zimefika mbele za Mungu. At arise, go to Nineveh, that great city, and cry against it, for their wickedness is come up before me. Their wickedness imefika mbele za Bwana, dhambi zao zimemfikia Mungu. Jona akatumwa, maana hiyo ndio kazi ya mhubiri. Mwanasiasa akikuja atakwambia nichague, nitakufanyia hivi, nitatengeneza barabara, nitaleta mataa. But kazi ya mhubiri ni kukwambia the will of God. Kwa hivyo sometime unaposikia mhubiri anakwambia wacha hii, Mungu anasema hivi, ni vizuri sana kukubali, kwa maana nani mwingine atakuja kukwambia. Bible inaniambia Jona akasikia vizuri sana na hakuambia Mungu siendi. Hakuambia Mungu siendi. Na ndio hii neno nataka liingililie hapa, kutii Mungu.
Kuwa mzee, mama, kijana wa kutii Mungu, mambo yako isimame, mambo yako iendelee. Tangu mwanzo, wakati wa Adamu na Hawa, wakati Adamu alikataa kutii Mungu, mambo ilikaa disordered, mambo mpendo ikawa mazito, mwanadamu akaingia katika laana juu ya kutotii Mungu. Aliambiwa usikulange hii matunda, naye akaamua kuikula. Akaambiwa ya kwamba kaanga hapa, fanyanga hivi, yeye akawa na mipango yake. Ujue kuna mipango ya Mungu na ya mwanadamu. Tii Mungu, heshimu Mungu, uone vile mambo yako itakavyosimama vizuri. So Jona yeye alienenda akajiandaa, ni kama anaenda Nineve. But alienenda akakata nauli ya kuenenda Tarshishi. Ujue ukiingia gari ya kuenenda Mombasa, hiyo haitakupeleka Kiambu. Hiyo ni ya Kiambu na utaenda kukutana na mambo ya Kiambu. Na ukiingia gari ya kwenda Ukambani, hiyo si ya kuenenda Kisii. Kwa hivyo ujue ya kwamba utaenenda kufanya, kama ulikuwa na shughuli Ukambani na uingie gari ya kuenenda Meru, ujue utaenda kushughulika na mambo ya Meru na maybe ulikuwa na haja na Ukambani. Basi huyu mtu ambaye anaitwa Jona, yeye alienenda Tarshishi. Na Mungu hakumpa ujumbe wa Tarshishi, alimpa ujumbe wa kuenenda wapi? Nineve. Bible inaniambia kwamba akaenda akakata nauli sana vizuri ya kuenenda kule Tarshishi. Ni vizuri my dear brother sister, wacha kushika ile njia Mungu hataki. Mwanadamu ukishika ile njia haipendezi Mungu, utakuja ukisema I wish I knew. Brother, ukishika njia ambayo si ile Mungu anataka, huko ujue utakutana na mazito, adui utakutana na wao, utakutana na mambo haujawahi yaona. Ukishika ile njia mwanadamu ambaye Mungu hajakupangia, ugojee consequences, utalia. Hata kifo inaweza kuja ukishika ile njia ambaye Mungu hajafanya nini? Hajakuonyesha. Sodoma na Gomora walifanyaje? Walichomwa na moto. Walishika ile njia ambaye Mungu hapendi. Nineve, mpendwa, Jona ameambiwa enda Nineve, huko ndio nimekutuma. My sister, kuna sheria za Mungu. Wacha kushika sheria zako, sitakuumiza. Wacha kukaa vile dunia na mwili wako unakuambia, utalia. Jona akashika njia ambaye Mungu hajamtumia na akaenenda upande wa Tarshishi. Saa hii maisha yako inaelekea wapi? Huko unaenda mko na Mungu. Hayo mambo unayafanya, hiyo dilu uko nayo, kuna Mungu ndani. Hiyo doa uko nayo iko na Mungu. Biashara ile unafanya iko na Mungu. Mambo yale unafanya una experience Mungu ndani ya hiyo biashara. Ile miaka uko nayo unahisi Mungu ama ulimwacha kitambo? Ni vizuri sana kama hautaki kulia, angalia usimuweke Mungu kando na kushika mwelekeo mwingine. Watu wengi wamekuwa na very bad background. Watu wengi tunatandika chini usiku na mchana. Leo hii watu wamejaa makaburini hivi, maana ulifanya mambo bila Mungu. Hata mhubiri kama mimi, hubiri Injili, tembea na Mungu. Ukisikia hakuna Mungu katika calling yako ni kama ameondoka, mtafute usiku na mchana, usiende hata hatua moja without God. Utaperish. Jona, Bible inaniambia alienenda akachukua nauli ya kuenenda Tarshishi, alafu akaanza ujaja ujaja. Maana Bible inaniambia alienenda kukaa huko, mizigo inakaa. Wanadamu tuondokeni ujaja. Ulizaliwa juzi, tulikuja duniani juzi na tuko karibu kuondoka. Huyu Mungu ni yule jana, leo na hata na milele. God never die. Yeye hana mwisho. Yeye hahesabiwi miaka. Jona akaanza ujaja. Ujaja wetu utatumaliza ndugu zangu. Wewe ni mwanasiasa, wacha ujaja. Umechaguliwa utumikie watu, usiwe mjaja. Tumekuwa tunaona corruption, corruption, maana ulichaguliwa mahali ukaanza ujaja. Mzee, wacha ujaja. Ndoa yako ukicheza utagojeka HIV. Umeanza ujaja kwa ndoa, umeanza kwenda nje ya ndoa. Wacha ujaja, ujaja ni mbaya. We ni msichana mdogo, wacha ujaja. Unadanganya mama yako sijui nini nini, wacha ujaja kijana. Msichana, wacha ujaja, miaka iko mbali sana.
My brother, wacha ujaja. Kijana, umeanza kutunywa tubangi, tupombe, tumasigara, unadanganya mama yako na baba yako. Hiyo ni ujaja na ujaja utakumaliza. Jona akaanza ujaja, badala ya akae kule watu wanakaa kwenye abiria, yeye alienda akakaa mahali mizigo inakaa. Hiyo ni ujeuri, na akajua ya kwamba wacha nikae huku kwa mizigo, ndio hata Mungu akinitafuta hata niona, ataona mizigo. Watu wa Mungu, Mungu si kama sisi. Unaweza jificha mtu, but mpendwa, you cannot hide yourself to the living God. Macho ya Mungu inatazamanga everywhere. Unaweza jificha serikali, hata kama inaambiango ina mkono mrefu, but hauwezi jificha Mungu. Unaweza jificha mama yako ama baba, but hauwezi jificha Mungu. Jona akajua maana ninajua vile nafanya, sitakaa kwa abiria. Akaenda huko chini ya mizigo akakaa huko. Wewe ni nini unafanya ukijificha? Ni kitu gani huyo brother unafanya ukijificha? Umeandikwa mahali, ni kitu gani hiyo unaibaiba kwa siri ukijificha? Ujue yaliyofichwa sirini yatafichuliwa, na kila kitu unachofanya kwa giza yote itaanikwa. Mama, ni kitu gani hiki unafanya ukijificha bwanako? Hii jambo lolote unafanya kisiri yote itawekwa kwenye mwanga. Luka 12 verse 2, mambo yote yaliyositirika, yaliyofichwa, Mungu ataiweka wazi. Jona akakaa huko kwa mizigo na akanyamaza. Wacha kunyamaza katika ile dhambi unafanya. Amka, usije ukakutwa na shida ambayo haukutarajia. Jona akanyamaza na akajua yeye ni mchoraji sana, akajua yeye Mungu, wewe siwezi fanya vile unataka. Ujanja wetu utatumaliza. Ujeuri wetu utatumaliza. Usiwe mjeuri katika kutafuta pesa, usiwe mjeuri. Leo hii unafikiria ni watu wangapi wako jela? Ulianza kufanya biashara za magendo. Unaletewa kitu kama hii, maybe unauza vitu kama hizi, unaletewa za milango ya nyuma. Kuna simu unauza kama hizi, unaletewa za milango ya nyuma. Ukawa mjeuri kama Jona, ukajificha na huko, ukawa unaletewa mizigo usiku. Unaletewa dhamosi kama hii. Unaletewa madhamosi usiku, unauza dhamosi. Ujeuri, ujaja utakuingiza mahali. Leo hii kuna watu wanatumika jela miaka yote. Ulikaa mjaja. Ukajua ya kwamba kuna sheria ya serikali, lakini ukajifanya mjeuri na mjaja, ukaanza kuletewa vitu za milango ya nyuma. Consequences za milango ya nyuma lazima utaziface. Jona akaanza hiyo tu ujaja ujaja. Akaenda akakaa chini ya mizigo huko, maybe alilalia mbelo za watu, akalalia maybe mizigo ya watu. Nyinyi abiria kaeni na huko, mimi niko hapa, ndio yule alinituma, hata akinitafuta hawezi niona. Macho ya Mungu inaonanga hata usiku. Hata ukienda chini ya bahari atakukutoa huko. Bible inaniambia marikebu ikaanza safari. Ilifika vizuri, ikafika mpaka bahari katikati. Unajua kuliendaje? Kulienda kukatokea dhoruba. Dunia hii yote ni ya Mungu, na ndio nilikuambia tuache ujaja. Mungu atakuachilia na ujaja wako, na kuna mahali atakukamatia. Ndio mnaonanga mtu anaanza kuwa mwizi, hauendagi sana. Mpendo, wacha ujaja katika hii life. Ogopa Mungu na ushike sheria na mapenzi ya Mungu. Jona, Mungu aligojea merikebu ifike katikati ya bahari. Si bahari ni yake, akachafua bahari. Wacha bahari ichafuke. Wacha kuwe na dhoruba kila mahali. Uangalie ile dhoruba inakukuta, maybe ni Mungu uliweka kando. Kuna watu wengi sana matajiri, unakuta pesa unazo lakini hauna amani. Life yako imejaa dhoruba. Mama, umeolewa vizuri, hata watu wanatamani kuolewa kama ile nyumba umeolewa, lakini kwako hakuna amani, dhoruba tubu. Mungu ndio anapeanaga amani, si mume ama mke. Uko na watoto mama mzazi, lakini wamejaa dhoruba. Bahari ya nyumba yako ni chafu. Kila mahali kwako hakuna kitu inakaa mahali kinastahili. Dhoruba tupu. Tukujeni kwa Mungu, tumtii Mungu, maana amani hauzangwi kwa soko. Hautakuta amani imepangwa supermarket. Hautakuta mpendo amani iko Nakumatt. Hautakuta amani kwa soko inapimwa na mikembe. God is the Prince of Peace. Obey God, obey God's regulation and rules, obey Him Na utaona vile atakavyokujalia na amani. Jona, aha, dhoruba zikaanza. Merikebu ndio hiyo. Merikebu acha irusharushwe. Ukitaka maisha yako iwe na amani, Mungu asiirusharushe. Obey God. Wacha dhambi, wacha kujichanganya, heshimu Mungu kama Mungu. Respect your God with all your heart, love your God with all your heart, na utaona vile Mungu atakujalia na amani katika maisha yako. Jona, dhoruba zikaanza. Hey, abiria wote walianza sasa kushindwa kutaendaje. Walianza kuchukua mizigo yao, wakaanza kuitupa nje. Angalia Jona, ile shida ameletea watu. Watu walianza kuchukua mizigo ndio angalau merikebu iwe nyepesi isisije ikasink. Wakaanza kutupa mizigo. Angalia ile hasara Jona ameanza kuletea watu, maabiria. Unajua ukikataa kutii Mungu, kama wewe ni mzee, utaafekti mpaka watoto wako, utaafekti majirani. Ukikataa kutii Mungu, utaafekti mke wako. Mama, usipotii Mungu, utakuta bwana yako na familia yako ikipata shida kubwa, kwa maana wewe ulifukuza, ulifanya Mungu alete dhoruba kwa boma yako. Jona aliafekti mpaka abiria. Abiria wacha waende hasara. Mizigo, na wengine ni wanabiashara, maybe walikuwa wanatoka pande hii wanaenda pande ile biashara. Walitupa mizigo yao. Angalia mzee, usiafekti watoto wako. Kuna mfalme mmoja nilikuwa nasoma habari yake, anaitwa Saul. Unajua wakati aliuawa, waliuawa na mtoto wake Jonathan siku moja tu. Na ni juu ya uovu wa nani? Wa Saul. Aliafekti mpaka mtoto wake Jonathan. Angalieni Sodoma. Sodoma ilichomwa mpaka watoto wadogo juu ya dhambi za baba zao. Mama, mzee, kijana, angalia usiletee watoto wako hasara. Kuna watoto wengi wangesoma hata vizuri sana, lakini unakuta baba, dhambi zako zimeafekti masomo ya watoto wako. Kuna watoto wangekaa vizuri sana maisha yao, unakuta mama umetangatanga, watoto hata hawajui baba yao ni nani. Mzee umetangatanga, umekuwa na bibi wa pili, watatu, wa nne, watano. Hata watoto wa kwanza wanapigana na mke watatu, mke watatu anapigana na mke wa pili. Watu wa Mungu, ninawaomba kile mnafanya leo uangalie sana, kwa maana kinaweza affect your tomorrow. Basi Jona ilibidi aka affect mpaka nyumba, maabiria wale walikuwa nao, wakatupa mizigo, wakatupa mizigo, wakaingia mpaka kule kwa mizigo wakaitupa. Ndio walikuta kamutu kamelala kule chini. Ujanja wako kuna mahali utafika mwisho. Kile unafanya maybe ni pesa unajitafutia, maybe wewe umechaguliwa ni mwanasiasa, umepewa pesa za CDF, umepewa maybe pesa, wewe ni governor, wewe ni MP, utengenezee watu mabarabara na nini na nini. Uangalie sana, utumie ile shilingi vizuri, kwa maana ukiwa mjanja mjanja kama Jona, kuna wakati ujeuri wako utafika mwisho. Kuna wakati ujanja wako utafika mwisho. Umeandikwa kazi mahali, usiwe mjanja. Huo ujeuri kuna mahali utafika mwisho. Jona, watu wakitoa mizigo walikuta kamtu kule kwa mizigo. Wakamuamsha, wakamuamiza, wewe uliyelala. Wakamwambia, wewe unaolala, wewe ni nani? Wakamwambia amka. Angalia watu ni kukufa wanafanya nini? Ni kukufa wanakufa. Hebu angalia verse number 6. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe unaolala usingizi? Amka ukamuombe Mungu wako, labda Mungu huyu atatukumbuka tusipotee. Hebu sikia Bible vile inasema, ship master ambaye ni nahodha akaenda akamwambia, oh sleeper, wewe unaolala, wewe ni nani unaolala? Amka. Angalia sasa, ujanja wa mtu utafika mwisho. Mtoto, ujanja wako utafika mwisho. Msichana, tii mashauri ya baba yako na mama yako. Ukicheza ujanja wako utafika mwisho. Usiwe mwizi. Kama wewe ni mwizi unanisikiza, achana wizi. Muuza bangi, kuna wakati hiyo ujanja wako utafika mwisho. Kuna watu una askari unakuja unahonga honga. Kuna wakati utatumiwa watu ambaye hawachukui hongo. Ujanja wako utafanya nini? Utafika mwisho. Mwanadamu si mjanja mpaka mwisho.
Utakuta mambo mazito ikikulemea. Watu wa Mungu, ujeuri na ujanja ni mbaya. Huyu mtu anaitwa nani? Jona. Akaamushwa na nahodha. Shipmaster akamwambia, amka wewe unaolala. Akaulizwa, wewe ni nani? Umetoka wapi? Na mkwenu ni wapi? Akaanza kusema mimi Mwibrania, mimi ni mcha Mungu. Akaulizwa, nina hii shida yote ni nini? Ni nini? Wakaamua kupiga kura, kura iliangukia Jona. Akaulizwa, wewe tuambie mambo yako vizuri. Ndio akaanza kusema nai nai, maisha yangu, mimi ni mcha Mungu na hii shida yote imepatikana juu yangu. Aha, Jona akatoa amri, akawaambia labda mnichukue mnitupe kwa bahari, hii bahari itatulia. Angalia, amefanya watu wapate nini? Watu wamepoteza mizigo yao. Mama, angalia familia yako ulianza vizuri isipotee juu ya tuujaja umeanza. Mzee, ulianza nyumba yako vizuri sana na mke wako. Angalia msipotee ama mkufe na magonjwa ya anasa. Na mlianza vizuri sana. Mungu amewabariki. Angalia pesa zenu zisije zikaenda hivi ukute mmekuwa hopeless. Watu mlikuwa na destiny, mmekuwa ya kwamba nyinyi wenyewe muwe destiny kila za maisha yenu. Wacha ujaja, umeokoka. Wewe ni mshirika wa kanisa fulani. Wacha ujaja, unalewa, unafanya usherati na Sunday uko kanisani vizuri. Mzee wavuta masigara, una mipango ya kando na Sunday unakaa kanisani hivi ni kama malaika mzuri sana. Tuacheni ujanja na ujeuri ili tusije tukaaibika. Jona ameletea watu wangapi shida? Ameletea abiria shida, wamepoteza mizigo yao. Dhoruba imejaa, bahari hata haikuwa ichafuke. Amefanya mpaka bahari ichafuke. Tena watu wamemchukua wamemtupa kwa bahari. Alifanywa nini? Alikuta samaki mkubwa amemngojea, akamumeza. Samaki hawatumiki kwa means of transport. But Jona amefanya mpaka samaki wateseke. Hebu imagine, unafikiria Jona alisubua hiyo samaki aje? Samaki amebeba mwanaume mzima. Jona hakuwa mtoto. Mwanaume mzima ako ndani ya samaki na si akuliwe, ni afanye transport. Kwa hivyo hata samaki iliumia siku tatu, ninajua maybe samaki haikukula. Ifanye kazi ya transport. Tunasubua mpaka wanyama. Wanadamu tunakataa kutii Mungu, unakuta tuna affect mpaka wanyama kichakani. Mnaonaga wakati kuna kuanga na drought, unakuta famine, unakuta hakuna nyasi. Unafikiria ni kwa sababu ya jua. Ni dhambi zetu tuna affect mpaka wanyama. Hakuna mnyama amekosea Mungu, samaki hakuwa amefanya dhambi. Wachana na dhambi, usije ukaaffect mpaka wanyama, ukute mbuzi zako zikikufa, ng'ombe zako zikikufa. Na si mpendo magonjwa, ni wewe umekosea Mungu mpaka ameachana na vitu zako. Dhambi ni mbaya na tuache ujeuri. Sasa Jona ameaffect mpaka samaki. Akakaa ndani ya samaki 3 days, day and night. Angalia, akapelekwa mpaka Tarshishi, sorry, Nineve. Bible inaniambia, hebu nikuulize, siku tatu huyo mzee. Angalia mateso ile tunajiletea. Miaka tatu na hapo siku tatu na hapo ati anawekwa mahali ati apumzike. Aliingia fasting kwa lazima. Aliishi maisha ngumu. Akaingizwa mpendwa katika mateso. Hata choo nikuulize, choo alienda wapi siku tatu Jona? Na ni lazima hata kama umefasti hata haja dogo unaweza enda. Alienda wapi choo? 3 days. 3 days na mtu si mgonjwa. Unakuta Jona aliingia katika life nzito. Mungu anatuwazia mawazo mema, na sisi wenyewe ndio tunajipeleka kwa mambo yaliyo maovu. Unakuta God ako na good will maishani mwako, but our tabia zetu zinatuingiza katika mambo ambayo Mungu hakutupangia. Kaa katika mipango ya Mungu siku zote za maisha. Jona alifika pale akatapikwa. Ninajua umeshawahi tapika. Matapiko si kitu nzuri. Na kutapika hakutoleangi polepole, ni kusema oh, unatupa mtu. Unafikiria Jona aligongeshwa chini aje wewe? Samaki ndio imutoe na nguvu ndio atoke na ile pressure. Ni kutolewa agongeshwe mahali. Angalia, anatapikwa, anafananishwa na matapiko. Akarushwa. Angalia, na mtu huyo ni mtu wa heshima, ni nabii. Lakini imebidi Mungu sasa amsukumie mambo kwa lazima. Angalia usiadhibiwe na kiboko ya Mungu.
Angalia Mungu asikufanye ufanyiwe kitu ambayo ni ya madharau. Angalia usifanyiwe kitu ambayo mpendwa Mungu hakuwa amekupangia. Jona alirushwa chwa, na ninajua maybe aliongezwa mahali, akaangushwa tu chini. Bible inaniambia akaamuka, akaanza kuhubiri Injili. Na inajua hiyo alihubiri akiwa anapenda ama hapendi. Tusipotii Mungu, ukicheza utatii Mungu either unapenda ama haupendi. Ni kama wale watu wako jela, wanatii sheria wakiwa wanapenda ama hawapendi. Kwa maana sasa ni lazima. Ni lazima. Farao alikataa kutii Mungu, vifo vilivyoongezeka mpaka jeshi yake ikamalizwa. Alisema na huyo ndiye Mungu wa Israeli. Nebukadneza alitii Mungu either anataka ama hataki. Kwa maana baada ya Nebukadneza kukaa kichakani 7 years, na Nebukadneza, imagine Mungu hakufanya mfalme mwingine achaguliwe. Alikaa huko mpendwa kichakani 7 good years, na Mungu akamrudishia uongozi wake. Rafiki zangu, ninawaomba, maisha ya Jona ikawa na akatesa watu wengi. Angalia mzee, wewe ni mtu umebarikiwa, usifanye familia yako iteseke juu ya hii mambo maovu maovu. Tusienende kwa miungu, tusifanye maisha yetu na familia zetu ziteseke. Ni kwa maana kuna mambo tunafanya tunakaa kinyume na Mungu. Unakuta Mungu hata akitaka kukubariki inabidi saa ingine anatuondokea. Kwa hivyo mpendwa, life ya Jona iliteseka kwa sababu hakupea Mungu na nafasi nzuri. Tii Mungu ubarikiwe. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu yoyote. Tii Mungu, maisha yako isimame. Biashara yako imeanza kuharibika. Maybe uliita Mungu na mashida, baada ya kukubariki umemuacha. Kama uliita Mungu akubariki, hizo vitu ujue zitadumishwa na Mungu. Ulianza familia yako na mashida mzee, saa hii umebarikiwa, hauna shughuli na Mungu. Ulianza kwenda kanisa ukiwa mtoto mdogo, wakati umeshika pesa, sasa kanisa uliacha. Rudi kwa Mungu, mambo yako isimame. Na utakapofanya vile, Mungu atatubariki na atasimama na maisha yetu. Nataka kukuombea, tii Mungu, rudia Mungu na uone vile mambo yako itakuwa nzuri, na Mungu hatakuachilia na Bwana atasimama na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninambariki mtazamaji wangu jioni ya leo. Umetuambia habari ya kukutii. Kuna mambo mengi Mungu unatuambia tufanye, tumekataa. Kuna ibada nyingi unatuambia tufanye, tumekataa. Kuna dhabihu nyingi unatuambia tutoe, tumekataa. Kuna kuacha njia mbaya umetuambia tuache, tumekataa. Baba, umetuambia Jona ilibidi akateseka na akakutana na mauzito kwa sababu alikataa sauti yako. Sauti yako ndiyo nguvu. Sauti yako ndiyo inaletanga amani. Sauti yako ndiyo kiongozi ya maisha yetu. Baba, tusaidie kukuheshimu na kukupatia first priority ili utubariki na usimame na maisha yetu. Nimeombea huyu mzee anateseka. Baba, nimeombea huyu mama anateseka. Huyu kijana Baba ninamuombea. Nakemea roho za ujeuri, roho za ujaja, roho za kujifanya tunajua sana, mwishowe tunaangamia. I repent all sins. I repent all iniquities. Baba, ninatubu dhambi zote za hypocrite, roho zote Bwana za umang'aa, roho zote za unafiki. Baba, naomba ututakaze na utusamee pamoja na mtazamaji wangu. Tuhurumie, usituangamize, usifanye watoto wetu wateseke, usifanye maisha yetu iteseke, usitamani utajiri wetu uteseke juu ya kwa maana tumekataa kukutii Mungu. Tuhurumie na utakatifu wako utuoshe. Na ni kwa jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Ungependa kuokoka, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ondoa majina yangu kwa kitabu cha mauti, niandike kwa kitabu cha uzima wa milele na milele. Mungu akufanikishe katika mambo yako yote. Na umesikia maombi hayo, ungependa kuzungumza nasi, kuna namba unaona hapo, nipigie sasa hivi na Bwana atakubariki. Hadi siku nyingine, God bless you.
Father, let your will be done here on earth. Let your will be done, because I'm just a piece of clay, and you are the Water.